Moja, na huyo mwingine apeleke ujumbe, wajue huku ndo unasemanga. Huku ndo unasemanga.
Hapo pia umesema ukweli.
Tunaua moja.
Tuwa mmoja
Tunaua moja.
Tunamukimuona.
alafu mwingine
Huyu mwingine apeleke ujumbe,
Yeye atakuwa anaangalia,
ujumbe venye huko
ajue wewe ndo
tunawakiangalia.
mimi ndio
unasemanga huku. Semanga huku. Waambie sawa? Waambie.
Naam.
Huyu ndo tunataka peleke information huyu, si ndio?
Huyo
Wajue huku ndo unasemanga.
wakiwa pamoja na cameraman akisha record kila kitu hapo.
Cameraman. Na cameraman uambie sasa Jakabi, huyu tumfanye aje? Huyu hata inafaa tunawaua wote wawili. Tumesema tutaua wawili. Ama tuwache uwapeleke
Hata huyu anastahili apeleke ujumbe.
ujumbe na cameraman, si ndio?
Yeye wakiwa wawili.
Sawa. Wewe, kaa chini, piga magoti. Mama.
Jamani, ofisa Rangwa walikuwa wapi jamani kuokoa hao wasichana kweli, hao wasichana hawa? Lakini kusema ule ukweli, wazee wa zamani walisema kama siku yako ya kukufa haijafika huwa wafa ukifufuka. Yaani hapa huyu director wa Salim na huu msichana mwingine huyu alikuwa amevaa black, ameona kifo yake hivi ina macho ameiona yani hivi na yani akaepuka. Yani siku yako kweli kama haijafika ni hivyo. Kwa sababu huyu wa black ndio alikuwa anapangia mpango, anasema awawe, lakini imagine wakashutumu msichana mwingine, wakashutumu msichana mwingine hapo, yani inaumiza. Saa zingine huyu msichana saa zingine alikuwa amejiketia tu kwa nyumba, akatumwa akaambiwa nenda. Saa zingine hata roho yake ilikuwa itaki kwenda, anasema mimi sitaki kwenda, wanamwambia nenda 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 nenda, ndio huyo jamani. Ama saa zingine pia yeye roho yake, ama saa zingine pia hakutaka kuenda, ndio huyu mwenzake alimvuta, njoo unipeleke mahali fulani, njoo unipeleke mahali fulani, ndio hao, ndio hiyo ona kisanga imemfanyikia huyu msichana wenyewe. Yaani mtu unabaki ukijilaumu, unasema kama singemtuma haya yote yangemfanyikia, ama kama singemuita twende na yeye haya yote hayangemfanyikia jamani. Ofisa Rangwa walikuwa wapi jamani? Hawa wameenda. And then director, kuna video ingine huko nyuma nyuma yenye director walikuwa na nini, hawa wagaidi walikuwa wanafyetua marisasi na hiyo bunduki ilikuwa mpya. Nakwambia hawa, huyu mvulana alikuwa yuakojoa, yuajikojolea, na leo sasa ndio ameona mpya. Yaani leo amejionea kifo yake hivi na vile Mungu anavyompenda. Wakasema hapana, abebe kamera aende aoneshane ukweli, aseme kama waachane na FOOTSUBISH na waachane na kichaka yao. Huyu brother FOOTSUBISH huyu naye pia naye roho mbaya kama FOOTSUBISH mwenyewe. Lakini nashukuru tu Mungu aliwaachia huyu nani, huyu msichana ameenda zake, na huyu nani, na huyu director pia naye akapewa kamera, akaambiwa nenda upeane ujumbe ya kwamba achaneni na kichaka yetu na waachane na anaitwaje FOOTSUBISH. Ni sawa watu wangu, just like this video and comment, alafu pia subscribe kama huja subscribe, and I love you guys, si ndio?